Fitness.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5. Inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Naitwa Saleh Abdalla Mwaipaya, ni mdogo wake wa sita marehemu Yassin Abdalla Mwaipaya almaarufu kama Ustazi. Ifuatayo ni wasifu wa ndugu yetu kipenzi marehemu Yassin Abdalla Mwaipaya almaarufu Yassin Abdalla Ustazi. Jina kamili ya marehemu ni Yassin Abdalla Mwaipaya. Pia alifahamika kwa majina yafuatayo kulingana na aina ya maisha aliyoishi katika mambo yake ya kimichezo ya ngumi au masumbi. Moja ya AK zake alifahamika kwa jina la Sauti yenye Mamlaka, Jini Mzee na Ustazi. Marehemu Yassin Abdalla Mwaipaya alizaliwa tarehe 22 mwezi wa 3 1954 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa eneo la Mshindo. Miaka kadhaa baada ya kuzaliwa, marehemu alijiunga na shule ya msingi Mawelewele mkoani Iringa. Mwaka 1974 wakati akisoma shule ya msingi, marehemu alionekana kuwa na kipaji cha kucheza mpira wa miguu, hivyo alishiriki katika baadhi ya mashindano mbalimbali ya shule. Miaka 8 baadaye, baada ya kumaliza elimu ya shule ya msingi, marehemu alijiunga na shule ya ufundi iliyofahamika kwa jina la Ifunda Technical School almaarufu kama Ifunda Technical, shule iliyotoa mafundi mbalimbali wa Kongo na waliobobea katika fani mbalimbali za mkoa wa Iringa. Akiwa Ifunda Technical, marehemu alijifundisha somo la electric, umeme mbalimbali. Kama tumjuavyo, marehemu Yassin Abdalla Mwaipaya alikuwa ni fundi umeme mzuri sana. Moja ya kazi zake za umeme zitakazokumbuka kwa wakati huu, aliwahi kusuka umeme au wiring katika jengo la Chalamila lililopo Iringa mjini. Mara baada ya kumaliza mafunzo ya umeme, marehemu hakukaa sana mkoa wa Iringa, hivyo aliamua kuja kuanzisha maisha yake katika jiji la Dar es Salaam. Akiwa katika jiji la Dar es Salaam, marehemu alijihusisha na mambo mbalimbali ya kutafuta riziki yake ya halali baada ya muda mrefu wa kupitia kazi zake za ufundi umeme. Marehemu alipata kazi bandari katika shirika lilofahamika kwa jina la NMC maeneo ya Kurasini. Wakati huo alikuwa akiishi Keko Machungwa, na ndipo ambapo alianza kushawishika na kuingia katika moja ya mchezo wa masumbwi. Ndoto zake hizi za kuupenda mchezo wa masumbwi zilionekana tangu akiwa mdogo. Alikuwa akifuatilia sana michezo katika nchi mbalimbali duniani ikiwemo maarufu ilikuwa ikichezwa pale Marekani. Marehemu Ustazi hakuwahi kuwa bondia, bali kwa weledi wake mpana katika masuala ya masumbwi aliwahi kuwa kocha au mkufunzi wa ngumi na mchambuzi wa ngumi. Hakika tumepoteza mtu, tumepata pigo na pengo kubwa sana kwa kupoteza mtu aliyekuwa na weledi wa kutosha juu ya tasnia hii ya masumbwi. Mwaka 1996 marehemu alijiunga na klabu ya ngumi iliyofahamika kwa jina la Good Hope akiwa kama mtaalamu na mkufunzi wa ngumi. Wakati huo marehemu alibua vipaji mbalimbali kwa vijana walioshiriki katika mchezo huo kwa wakati huo. Mwaka 1997 marehemu alijiunga na ndugu Onesmo Ngowi akiwa kama kamishna wa ngumi za kulipa mkoa wa Dar es Salaam. Baadaye mwaka 1998 marehemu Ustazi aliteuliwa rasmi kuwa kamishna wa ngumi katika mkoa wa Dar es Salaam. Alifanya kazi hiyo kwa muda mrefu akiendelea kuwa na hamasa kipekee katika michezo ya ngumi za kulipwa nchini. Mwaka 2006 marehemu aliamua kuanzisha kamisheni yake mwenyewe iliyofahamika kwa jina la TPBO, Tanzania Professional Boxing Organization. Chini ya organization hii aliweza kufanya mambo mengi sana ikiwemo kuwatafutia mabondia michezo ya ndani na nje ya nchi. Hakika tasnia ya masumbwi imepoteza mtu aliyekuwa mkweli na mwenye mapenzi ya dhati katika maendeleo ya ngumi za kulipwa nchini. Marehemu alikuwa anasumbuliwa na tatizo la moyo kwa muda mrefu, takribani miaka 4. Tatizo hilo lilikuwa kumdhoofisha zaidi mara tu baada ya kuondoka na mke wake miaka 2 iliyopita. Kabla ya umauti haujafika, marehemu alikuwa amelazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili katika kitengo cha moyo Jakaya Kikwete. Baada ya kupata nafuu, marehemu aliruhusiwa na kurejea nyumbani. Wakati akiendelea na matibabu nyumbani na tukiwa na matumaini makubwa ya kupona, jana saa 3 asubuhi ndipo mauti ulipo ukamfikia baada ya kuzira ghafla. Marehemu ameacha watoto watano wakiwemo wanaume wawili na wakike watatu. Tutamkumbuka sana mpambanaji Yassin Abdalla Ustazi Mwaipaya. Mungu aipumzishe salama roho ya marehemu mahala pema peponi, amin.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.